Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Wakati nazungumza na Mshery alisema wewe ndio kiongozi wa kile kikundi cha watu wanne ambao mmekuwa mkishikamana pamoja tangu mkiwa Serengeti Boys.
Ne.
Kwa nini unahisi yeye alikuita kiongozi?
Mimi na maono kuzidi wao.
Eh?
Na maono kuzidi wao.
Kwenye kile kikundi chenu nani ambaye huwa ni msumbufu sana?
Ne.
Yaani wewe kama kiongozi kumcontrol ni shida.
Kibabage.
Babake, mbona anaonekana kama mkimya Eh?
Very very problem.
Nani ambaye ni mwepesi sana kusikia?
Mshery.
Mshery. Katika wale watatu, nani ambaye mkienda kantini unajua hapa leo kuna shughuli anakula sana?
Kibabage.
Kibabage. Bwana, sawa. Wewe ni nahodha wa Young Africans. Nataka uniambie tu tabia za wachezaji pale kambini. Mchezaji ambaye anapiga sana muziki.
Anapiga sana muziki. Musonda.
Mchezaji ambaye anapenda sana fashion. Ikitoka tu yumo, ikitoka tu yumo.
Musonda.
Anayependa sana kula wali.
Kibabage hao hapo wako wawili sasa. Kibabage na Kibwana.
Mchezaji ambaye asipokuwepo kambini nyie lazima mtajua tu, yani kelele zake na ngo zake lazima mtajua tu kwamba fulani hayupo.
Mkude. Sasa huyo hana kelele lakini asipokuwepo lazima mtajua hayupo.
Okay. Mchezaji ambaye huwa ni mshauri sana.
Mshauri sana. Sure.
Serious man.
Aucho.
Ulipofika Young Africans ulikuta kuna watu ambao tayari wanacheza kwenye nafasi yako. Yupi ambaye ulipomwona mazoezini ukasema hapa niongeze mazoezi hapa kuna shughuli hapa?
Wote. Yeah, kwa sababu nilimkuta Ninja, nilimkuta Bakari, nilimkuta Lamine, Makapu. Yeah, wote walikuwa vizuri.
Kabla hujaingia uwanjani ratiba yako huwa inakuwaje kwa siku?
Mimi ni mtu wa kulala sana.
Okay. Nani ambaye wewe unahisi jezi zako anazivaa zaidi? Yaani ikitokea tu jezi ya kugawa, yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza zaidi.
Mama.
Okay. Mwingine? Tofauti na Okay.
Baba.
Katika lile kundi la Moro Boys, inapotokea mmoja hapati nafasi ya kucheza ama anapitia changamoto fulani, kitu gani ambacho nyewe mnazungumza sana?
Kikubwa ni kuweza kupeana support, kuongea na kupeana ushauri, lakini yote kwa yote ni kupeana moyo kwamba wakati utakuja mtu ajiandae, nafasi itapotokea itumie.
Na nataka niambie picha yako kwenye michuano hii ya kimataifa ambayo Young Africans mnashiriki. Mara zote mmekuwa na mkitoa upinzani mkubwa mnapokwenda kwenye ardhi ya nje ya Tanzania. Tofauti na watu wengi ilivyokuwa zamani, walikuwa wanafikiria timu za Tanzania lazima zitakuwa zinasumbuka sana ugenini. Ni kipi ambacho nyewe mmekuwa mkiambizana?
Kikubwa sisi kila mechi yoyote au mashindano yoyote, kila mnapoingia uwanjani basi ni kuweza kupambana kwa 100%. Kwa hiyo haiangalii itakuwa nyumbani itakuwa ugenini. Kwa kikubwa sehemu yoyote ile lazima tupambane, na ndio maana tunafanya vizuri hata viwanja vya nje.
Hivi ni sehemu gani uliowahi kufika hapo ukasema isingekuwa mpira hapa nisingefika kabisa?
India.
India. Sehemu gani ambayo ulienda kwenye uwanja ukakuta hali ya tofauti ambayo ilikuogofya?
Kama vipi yani sasa hivi?
Yaani ile labda nje ya uwanja kuanzia mazingira unakutana na vitimbi vingi, wewe kama mchezaji lazima useme, hapa kweli tumekuja kugumu.
Algeria.
Algeria ile finali.
Yeah.
Oh. Na ile ya Sudan ilikuwa ni moshi.
Algeria na Sudan.
Oh, ile
Ile Algeria ilizidi. Sababu Sudani haikutisha sana kama Algeria.
Oh, okay.